Hivi wewe Mpoki una akili kweli? We.
Akili ninazo mwalimu, akili mimi ninazo, labda sema labda sio timamu.
Una akili lakini labda sio timamu.
Akili ninazo nyingi sana, labda utimamu ndio inaweza ni changamoto hapo. Akili zipo nyingi sana. Kwa nini mwalimu?
Maana nilikuwa nawaza kitu kimoja. Tunajua mtu anayedili sana na makundi ya waasi ni Ibrahim Traore, wanaoasi mataifa yao.
Ndiyo.
Lakini ndugu yetu hapa Kongo, huyu rais wako hamuiti Traore, na Traore alionyesha nia ya kusema kuwa mimi mkinipa wiki 2 tu hapo, hiyo M23 ni nini? Sasa nasikia tena kuna kitu kingine tena kaongea. Sasa hicho nataka utuambie alichoongea ni nini?
Isaya Benson Mwakilembe, mkutano wa mwisho ulifanyika pale hapo Addis Ababa Ethiopia mwaka 2014, na wakaja na ajenda inayosema kwamba ajenda 2063 ama ajenda 2063 ambayo Paul Kagame mwenyewe alihudhuria, ambapo wakina Joseph Kabila walihudhuria, ambapo wakina nani huyu kiongozi wetu Robert Matibili Constantino Mugabe alihudhuria, ambapo kwa nyakati hizo nadhani Jakaya Kikwete mzee wa Msoga mkulima mananasi huyu alihudhuria, na viongozi mbalimbali bana Afrika walikuwepo, wakina Uhuru Kenyatta Kenya walihudhuria.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Moja ya makubaliano waliokubaliana nayo katika mkutano huo wa ajenda 2063 ni kwamba ifikapo mwaka 2020 lazima waasi wote bana Afrika wao wamekwisha pigwa risasi ama wamekwisha rasimisha silaha zao katika uongozi husika ama wamekwisha chukuliwa hatua. Ndio moja ya makubaliano ambayo yakubaliana viongozi wa Afrika Addis Ababa Ethiopia kwenye ajenda 2063. Mwalimu, neno la Mungu niseme wazi kabisa kwamba hata baada ya kuingia Ibrahim Traore madarakani mwaka 2022, moja ya lengo kubwa la kwanza kabisa ambayo limekuwa likisumbua Burkina Faso ilikuwa ni uwepo wa magaidi ama uwepo wa waasi, kitu ambacho Ibrahim Traore alitangaza wazi kabisa kwamba kitu cha kwanza ni kupambana na waasi ndani ya Burkina Faso ambao wamechangia kabisa kuona kwamba Burkina Faso ni nchi ambayo haina maana, kama vile haina uongozi, nchi ambayo ilikuwa imedharaulika, umasikini, ubakaji, uporaji, kama vile ambavyo unavyoona Kongo leo hii.
Mhm. Mhm.
Kongo leo hii Mwakilembe, uporaji umekithiri, ubakaji umekithiri, mauaji yamekithiri, rushwa zimekithiri, yani kila aina ya uchafu, kila aina ya uchafu unafanyika Kongo. Uchafu unaofanyika Kongo hata Ukraine huwezi kuona.
Mm.
Uchafu unaofanyika Kongo hata pale wapi pale Gaza huwezi kuona. Kuna kila aina ya uchafu. Wanajeshi wanafanya uchafu, wanapora watu, wanaua watu, polisi wanafanya uchafu. Yani Kongo imekuwa ni kama vile ni kichaka ambacho kimekosa uongozi. Kama vile ni kichaka ambacho kipo tu. Unajaribu kuwaza mwalimu, neno la Mungu, nchi kama DRC, serikali ya Kongo hiyo ambayo ina utajiri mkubwa duniani, nchi ya pili kwa ukubwa barani Afrika, nchi ya tatu kwa rasilimali duniani, thamani ya trilioni 28 dola za Kimarekani, nchi ambayo kulingana na Global Firepower inasema kwamba ni nchi ambayo inashika nafasi ya 8 kwa ubora wa kijeshi bana Afrika, lakini kumbe sio ubora wa kijeshi, kumbe ni uporaji, uhuni na mambo ya ajabu ajabu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini tusimlaumu kiongozi ambaye yuko madarakani sasa hivi, kwa sababu changamoto za Kongo hazijaanzia jana.
Mhm.
Changamoto za Kongo hazijaanzia mwaka 2025.
Mm.
Changamoto za Kongo ziko tangu mwaka 1961, pindi ambapo Wakongomani wao wenyewe, wakina Moses Tshombe waliamua kutumika vibaya, wakamuua kiongozi ambaye ni Mkongo kwa asili anayefahamika kama Patrice Emery Lumumba, ambaye walimuua 61.
Mhm. Mm.
Yani Mwafrika anamuua Mwafrika mwenzake kwa sababu ya maslahi ya mzungu. Mwalimu wa neno la Mungu, yani Waafrika waliamua kuungana akamuua yule Lumumba.
Haya.
Kwa hiyo Mwakilembe tunawaza kwamba vitendo hivi ambavyo vinaendelea Kongo vimemsikitisha kwa asilimia kubwa Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ambaye kwa hivi ninavyozungumza anakubalika na watoto wadogo Mwakilembe mtaani, anakubalika na wakina mama, anakubalika na wazee, anakubalika na viongozi wote wa Afrika nzima, dunia nzima inamkubali Ibrahim Traore.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Inamkubali Traore sio kwa sababu ameamua kuungana na Vladimir Putin, hapana.
Mm.
Ama huenda watu wengi wanaamini ya kwamba umaarufu wa Traore ni kwa sababu yuko upande wa Urusi. Hapana, umaarufu wa Traore ni kwa sababu ya uzalendo, ni umaarufu kwa sababu ya utekelezaji.
Mm.
Yaani sio kwamba yeye aahidi tu, anaahidi anatekeleza. Na asilimia kubwa huwa aahidi, huwa yeye anafanya maajabu tu. Traore ameshangazwa kile ambacho Mwakilembe kinaendelea nchini Kongo, kama vile ambavyo mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagaza ninaendelea kushangaa na nitaendelea kushangaa kwamba hivi Kongo ni kama ni laana ya Patrice Lumumba ama ni laana ya mke wa Lumumba ambaye tembea uchi mtaani Kinshasa.
Eh. Mm.
Yaani nini shida pale Kongo? Mwakilembe najibu kujiuliza. Sasa Traore akawa amejiuliza kwamba anashangaa. Traore amesema anashangaa. Kwa nini Traore anashangaa Mwakilembe?
Mm.
Anashangaa kwa sababu kwa nini mpaka sasa hivi serikali ya Kongo haijatangaza vita dhidi ya serikali ya Rwanda?
Mm.
Ndicho ambacho anashangaa Traore. Kwa nini mpaka sasa hivi ndivyo Mwakilembe Kongo ipo kimya? Kwa nini hajatangaza vita dhidi ya serikali ya Rwanda? Hatujui ni kwa sababu gani. Au ni kwa sababu Felix amekulia Ulaya? Sababu kwa asilimia kubwa pia Mwakilembe, Felix huyu amekulia Ulaya, amesoma Ulaya, familia yake iko Ulaya, yuko kule aliko.
Mhm.
Babake mzee Etienne alifia Ulaya.
Mm.
Hatujui ni kwa nini Traore ameshangaa sana, lakini kwa hatua hiyo amesema kwamba yeye kama yeye Traore yuko tayari, kama hawataki msaada wake wa kijeshi, basi anataka serikali ya Kongo itume wanajeshi kule Burkina Faso,
Mhm.
itume wanajeshi Burkina Faso, aende wakapewe mbinu mbalimbali, wakapewe mbinu za kibedui, wakapewe mbinu za kijasusi za kuweza kumdhibiti M23 ama M23, za kuweza kumdhibiti Paul Kagame ambaye anasumbua katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu la Mungu, mlango uko wazi kwa Traore. Amewaalika Wakongomani waende wakaombe msaada, wasiogope, atawasaidia kwa sababu
Mm.
vita havitaji mzaha, vita havitaji maneno, vita havitaji siasa.
Ndio. Mhm.
Vita ni vita tu Mwakilembe, vita ni malengo.
Mm.
Traore alivyoingia madarakani alikuta wale magaidi wale waasi kule, mpaka hao wanaitwaje hao Mwakilembe, Boko Haram wameingia Burkina Faso, waliingia kule na makundi mengine ambayo hayaeleweki yaliingia kule, ambayo kwa asilimia kubwa yanafadhiliwa na mataifa makubwa barani Ulaya na Marekani.
Mm. Eh.
Umeona? Lakini Traore ametumia mpaka drones.
Mhm.
Drones hizi Mwakilembe hizi kamikaze zimetumika. Wamekula kichapo, hatujui sasa hivi wako wapi magaidi. Wako bado, wako ndani Burkina Faso, ila wanaishi kwa kujificha, wanaishi kama digidigi.
Mm.
Operation inafanyika ya kufa mtu, kwa sababu amesema kwamba mtu yoyote ambaye analeta uasi ndani ya Burkina Faso ni chuma moja kwa moja, ni chuma, hauwezi kufanya, sababu kanuni amezungumza Traore, amesema kanuni namba 1, kanuni ya kwanza, no, don't make peace with the rebels.
Mm. Mhm. Mm.
Don't make peace with the rebels.
Mhm.
Usije ukatafuta amani na waasi hata siku moja.
Eh.
Usije ukatafuta amani na wasaliti hata siku moja.
Mhm.
Dawa ya msaliti ni kupiga chuma. Do not make peace with the rebels.
Mhm.
Serikali ya Felix imeshauriwa asije akakubali siku moja kuingia kwenye amani na waasi.
Mhm.
Waasi dawa yao ni kupambana nao mpaka mwisho. Lakini Mwakilembe kama alivyozungumza nani anaitwa yule nani Che Guevara anaitwa De La Serna, alisema kwamba siku moja Wakongomani hawako tayari kwa ajili ya mapinduzi.
Eh. Mhm. Eh. Mhm. Ndio.
Wakongomani wako tayari kwa ajili ya mapinduzi. Mimi nasema kwamba Wakongomani wako tayari kwa ajili ya mapinduzi, isipokuwa ndani ya Kongo. Ndani ya Kongo wasaliti ni wengi wengi.
Mhm.
Victor Kamere aliwapigia simu M23, anawaambia kwamba aliwapigia simu watu nyumbani kwao, kule nyumbani kwao kule, aliwapigia simu kwamba M23 wakiingia kwenye vijiji vyetu msipambane nao.
Mhm. Mm.
Umeona?
Mm.
Ukiangalia Joseph Kabila anapiga simu kwa jeshi la Kongo, jeshi la Kongo liko vitani, enyi jeshi la Kongo msipigane vita, acheni vita, jiungeni na M23. Naona wazi kabisa kwamba kuna wasaliti wakubwa ndani ya Kongo. Ndio maana Ibrahim Traore anasema kwamba yani cha kwanza kabisa ni kujenga jeshi bora, jeshi lenye nguvu. Amemuomba Felix Tshisekedi asiogope, atumwe na jeshi kama 2000 waende kule Burkina Faso wakapewe mafunzo kwa gharama zake yeye mwenyewe,
Eh. Eh.
kwa gharama zake yeye mwenyewe, hataki na shilingi 10.
Mhm.
Ndani ya wiki 3 wawarudishe Kongo.
Eh.
Amesema ndani ya wiki 3, tena siku 21, Na sio mleteni wanajeshi wa Kongo wapewe mafunzo ya kijasusi, mafunzo kweli kweli, waweze kupigania nchi yao. Lakini Mwakilembe, mpaka sasa hivi na wewe hatujajua ni kwa nini serikali ya Kongo imesita. Hiyo Mwakilembe tupongeza kwamba tayari tumeona hatua zimefanyika, tumeona Felix Tshisekedi mbona kwamba naye Felix ni kiongozi ambaye ni kibaraka fulani hivi, anashindwa kuchukua maamuzi magumu, pengine anaogopa itakuwaje, mali zake ziko nje, ana wasiwasi yeye mwenyewe, mke wake nasikia ni Mtusi, yaani bado kuna changamoto za hapa na pale.
Mm.
Lakini Mwakilembe yuko bwana mmoja aliniambia kwamba utabiri ambao ulifanyika miaka ya 90 Mwakilembe, miaka ya 80, ya kwamba kiongozi wa kwanza wa Kongo mara atakufa, kiongozi wa pili atakufa, na kiongozi wa tatu atakufa, na kiongozi wa nne atakufa.
Mm.
Kiongozi ambaye atakuja kuleta mabadiliko ndani ya Kongo ni kiongozi wa tano ambaye atakuwa sio Mtusi wala sio makabila mengine, kabila dogo sana.
Mm. Ndio.
Kiongozi wa tano ndio atakuja kuleta mabadiliko ndani ya Kongo. Huo ni utabiri ambao umekuja. Maana ni kwamba wakina Felix wote hawa hakuna watakachokifanya ndani ya Kongo mpaka apatikane kiongozi ambaye ni mzalendo. Na wazalendo wa kweli Mwakilembe ni Wabembe.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu,
Naam.
tuiombee Kongo yetu,
Sawa.
maana mwisho wa siku ni kwamba ni operation dhidi ya Wabantu,
Mm. Mm.
ni operation dhidi ya Wabantu. M23 wanachoma nyumba za Wabantu huko Kongo, nyumba kwa nyumba, msako kwa msako, ni chumba kwa chumba.
Mm.
Maana ni kwamba na sasa hivi Mwakilembe, Kongo haitakombolewa na wanajeshi wa Kongo. Kongo mwalimu, haitakombolewa na wanajeshi wa Kongo. Kongo itakombolewa na Wakongomani wenyewe, ambao Wakongomani wenyewe ndio hawa tunawasikia wazalendo ambao wanaongozwa na mama mmoja hivi aitwa William Amuri. William Amuri Mtu Somba ndio kiongozi mkubwa wa kundi la wazalendo. Hawa wazalendo sio wanajeshi wa serikali ya Kongo. Hawa wazalendo ni raia ambao wameamua kusimama kupigania Kongo yao. Kongo Mwakilembe itaongozwa, itakombolewa na Wakongomani wenyewe na sio wanasiasa. Mwalimu wa neno la Mungu, basi wapige 07 ndugu zetu, yani wapige 0762 15 50 25 ili kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu.
Naam. Mm. Mhm.
Wapige 0762 15 50 25 wapate kitabu cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu. Ni shilingi 40,000 pamoja na usafiri. Mwalimu, usiunyime ubongo wako maarifa.
Naam.
Mimi nikushukuru bwana,
Asante sana.